Kwa jina la Yesu. Rakasakarabakata. Randarabasakarabakarabakata. Rikanamashakarabakata. Rikanamosatanamakata. Rikanamasakarabakete. Yondoriandarabakai. Rinanamashakarabakata. Oh, rinanamasaika. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Waliojaa hofu ondoa hofu. Maana umesema waovu kimbia wasipofukuzwa na mtu. Lakini Bwana, wanaokujua ni majasiri kama simba. Na ndio asubuhi ya leo watu wako hawa ni majasiri kama simba wakujuao wewe, kwa jina la Yesu. Rindarabashakara shandarabasaka shakarabakata rika mama shakaraba rika na mashaka rika na masaka rabakata. Roho Mtakatifu. Kuna watu wamejaa hofu. Hofu haitokani na Mungu. Roho ya hofu ni ya dunia. Roho ya utumwa iletayo hofu. Maandiko yanasema hamkupewa roho ya utumwa, hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho atokaye kwa Baba, kwa huyo twalia Aba. Roho ya utumwa ni ya shetani, inaleta hofu ya maisha, inaleta hofu ya ulivyo unavyoumwa. Ukiwa katika hali ya uwepo wa Roho Mtakatifu, kama kuna mtu ambaye umekuja ukiwa umefunika macho yako, umekuja hapa hujaokoka, unataka kuokoka. Kama unataka kuokoka, nyosha mkono juu. Umekuja kwenye ibada ya leo hujaokoka, unataka kuokoka, nyosha mkono juu. Kama uko mtu ambaye hujaokoka, umekuja kuabudu na sisi, nyosha mkono juu. Nataka kuomba kwa habari ya kupata hii neema ya wokovu. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu, tuombe pamoja na wewe. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu, niombe pamoja na wewe kabla tujaendelea na mambo mengine. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu, niombe pamoja na wewe. Nasikia leo niombe na watu wenye roho ya hofu. Kuna roho ya hofu imetanda. Hofu. Hofu. Mungu akawa amenisemesha kupitia andiko hili, hamkupewa roho ya utumwa iletayo hofu. Ananiambia waambie hawa, sikuwapa roho ya utumwa iletayo hofu. Roho ya utumwa inatoka kwa shetani. Wewe mwenye hofu, hofu kila wakati unaogopa, jambo kidogo unaogopa, ni roho. Ndio haya, hofu, hofu, achia mtu huyo, achia, achia, achia hofu. Roho Mtakatifu fanya kazi, Roho Mtakatifu fanya kazi. Haya, achia mtu huyo, haya, haya, achia watu hao, roho ya hofu. Haya, kimbia, kimbia, kimbia hofu, nenda kuzimu. Haya, aga, aga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya hofu, achia. Haya, aga, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Haya, aga, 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 out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Haya, nenda kuzimu. Haya, ndio, aga, mauti. Roho ya kifo, unaogopa kufa. Ndio, kifo hakipo. Roho ya kifo, roho ya mauti, aga, roho ya mauti, aga. Wewe ni mwongo, ni mwongo. Out in the name of Jesus.
Mauti. Nenda kuzimu mauti, ndio. Nenda kuzimu mauti. Nenda kuzimu mauti. Nenda kuzimu mauti. Roho ya mauti, roho ya mauti, kifo, roho ya kifo, kuogopa kifo. Haya, out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Roho ya mauti, out. Haya, kuogopa kifo. Chomoka, chomoka, nenda kuzimu. Haya, nenda kuzimu. Chomoka. Out. Mauti. Saidia. Kemea. Shetani anakuogopesha mtu. Kifo. Hofu, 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 hofu ya kifo, hofu, mahubiri ya kuzimu, mahubiri ya mauti. Haya, chomoka, chomoka mauti. We ni mwongo, we ni mwongo. Haya, ondoka mauti. Haya, acha moyo wake, acha moyo wake, acha moyo, acha moyo, ulimtisha tisha. Haya, ondoka, ondoka, ndio, ondoka mauti, ondoka kitisho cha mauti, ondoka kitisho, ondoka kitisho, ondoka. Rikarabasa, muombe huyu afunguliwe kwa jina la Yesu. Roho ya mauti haina nafasi. Hofu, achia kwa jina la Yesu. Chazo roho za dunia. Weka mkono kifuani. Hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho atokaye kwa Mungu, kwa huyo tualia Aba. Weka mkono kifuani, funika macho yako. Haya, kila roho ya mateso iliyoko popote, kama imejificha hapa, roho yoyote iliyojificha inaleta mateso ndani yako, kuanzia sasa na iapisha hiyo roho inaposikia sauti hii. Haya, ninakuamuru popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote. Haya, achia tu. Haya, chomoka, out, out, roho iliyojificha, chomoka. Shikia, shikia, shikia simu yako, shikia mtu. Roho yoyote iliyojificha, ombea watu hao kwa jina la Yesu. Roho iliyojificha, roho iliyojificha, yoyote, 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 roho yoyote iliyojificha, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, haya popote ulipokaa, kwa mamlaka niliyopewa, haya chomoka, haya roho ya mizimu, kama kuna roho za mizimu, kama kuna roho za ukoo, kama kuna roho za mizimu, haya wewe roho ya mizimu uliyekaa ndani ya mtu huyo, kwa mamlaka niliyopewa, haya uliyejificha, unayetesa mtu huyo, haya chomoka, roho za mizimu, roho za maagano, kwa mamlaka ya jina Yesu. Haya roho ya mauti, roho ya mateso, roho ya mashaka, chomoka, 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 nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, mateso. Kuna mtu una uchungu, una hasira, hutaki kusamehe, una uchungu, unasema unalipiza kisasi, hukubali kwa nini umeonewa. Sikiliza, hiyo roho ya uchungu haitokani na Mungu. Lazima usamehe. Bwana hawezi kufanya kitu. Wewe mwenye roho ya uchungu, nyosha mkono pale ulipo, nyosha mkono. Kuna watu wameweka visasi ndani ya mioyo yao. Mungu hakai na visasi, Mungu hakai kwenye visasi. Huyo mbebeni, msaidieni kule mara moja afunguliwe. Rikaraba, ana vita kali huyu binti, anazuiwa hata kuomba. Peleke kule, mpeleke kule kwenye chumba. Rikaraba sakaraba, rikaraba sakaraba. Uchungu umekaa ndani ya mtu. Naomba watu wa maombi msaidiane, mkafanyia huduma ile kule. Rikaraba, rikaraba. Uchungu, kutokusamehe, kutokusamehe. Wanawake mngekuwa mnambeba, wanaume watawasaidia. Rikaraba shakara. Nasikia uchungu, watu wana visasi. Umekuja kuabudu hapa lakini una kisasi. Yesu anasema samehe, samehe. Watu waliosoma blogo wote, muwe mnafanya huduma jamani, kitokea jambo lolote mnasaidiana Sasa afunguliwe kabisa, sio mnapoza tu. Kisasi, kisasi. Kuna watu wana visasi, uchungu. Hiyo roho unasema mimi ndivyo nilivyo, samehe. Haya, roho ya uchungu na hasira, roho ya uchungu na hasira haina nafasi ndani ya watu hawa. Achia mioyo yao. Hatuwezi kusikia neno la Mungu na kulielewa kama tuna vitu vifuani mwetu. Neno la Mungu, Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 11, Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linatakiwa likae ndani ya moyo wako, kisikae kitu kingine. Kama kimekaa kitu kingine, maana neno la Mungu linasema msamaha, kuachilia. Neno la Mungu linataka usamehe. Wewe moyoni umeweka hasira na uchungu. Hasira, Biblia inasema mwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua na lisichwe na uchungu ngalimo mioyoni mwenu. Jua lisichwe na uchungu, wameweka siku nyingi hiyo hasira. Kwa nini unaweka hasira? Na Biblia inasema wazi, mpumbavu amesema hakuna Mungu. Sasa ina maana kama moyoni mwako umeweka hasira na uchungu, hujamweka Mungu, ndio unaingana na mtu huyu, mtu wa mithali. Sikiliza, usiwe mpumbavu, usiwe na ufahamu. Kubali msamaha, kubali. Kuna watu wanashindwa kusamehe. Nasikia niombe na watu hao, yaani nimebeba mzigo, unakuta una uchungu na hasira kali, umeshindwa kusamehe kibinadamu. Unahitaji neema ya Mungu. Unachohitaji ni nguvu ya Mungu tu, ili uweze. Adui yako amekuumiza, amekutesa, hasira, uchungu. Niombe na watu ambao unakuta wana hasira, kuachilia inakuwa ni ngumu. Kama una haraka wewe njoo, usione aibu. Wengine wanasema nikiendaga pale nitaanguka. Kwani mimi ndio ninayekuangusha? Mimi siangushi watu. Nguvu za Mungu zenyewe ndio zinafanya ile kazi. Sisi hatuangushi watu, na wala sio mpango wa Mungu kuangusha watu. Kama kuna kitu ndani tunapoomba, nguvu ile ndio inaifanya kazi. Sasa unasema mimi naogopa, hiyo nayaona ndani ya moyo, nikienda pale nitaanguka, nitaonekanaje? Hapana. Umekuja lini hospitali na Mungu? Utakaa na hivyo vitu mpaka lini? Hasira, hasira,